Katika jitihada za kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata fursa ya kuzifahamu kwa undani sera na dira za wawaniaji wa urais, mdahalo wa urais umezinduliwa leo. Mdahalo huo umepangwa kufanyika Julai mwaka huu.
The media's place in leading the way in facilitating Kenyans to evaluate the presidential and deputy presidential candidates is most vital now than before. The strength of any democracy depends on citizen participation in issues of governance, where the culture of a country values and protects free expression of ideas.
Ili kufanikisha, Clifford Machoka ambaye ni mkuu wa mauzo na masuala ya nje katika kampuni ya Nation Media Group ameteuliwa kuongoza mchakato huo akisaidiwa na mkuu wa utafiti katika baraza la wanahabari Leo Mutisya.
A team of senior editors from across media houses have been established to provide stewardship of the content aspects, given how critical the debates are to ensure the public interest obligations are served. Structures have been put in place to secure the interest of Kenyans and to deliver fairness to all concerned, especially audiences and candidates.
Wadau wameapa kuhakikisha usawa katika mdahalo huo, ingawa kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimejitokeza kuunga mkono baadhi ya wagombeaji wa urais.
But what is clear is that public participation is a key foundation of our constitution, and because presidential debates and other political debates are a part of our public process, we will look for and find ways to ensure that the public have a chance to raise whatever issues they feel their future leaders should respond to.
Mwaka 2013 wawaniaji wote wanane walishiriki katika mdahalo uliodumu kwa saa 2 ambapo walipata fursa ya kujadiliana wenyewe kwa wenyewe na pamoja na Wakenya kueleza sera zao kuhusu kuliboresha taifa la Kenya na maisha ya Wakenya kwa ujumla. Katika uchaguzi wa mwaka 2017 pia kuliandaliwa mdahalo wa wagombea urais na manaibu wao. Busara Naman, K24 saa 1.